Tu baby, mimi sijala, unarudi tena. Jamani, senda basi kale. Ah, kale ende moni. Kale kabalau.
Kwenye background yako umesema wewe ni mwanahabari. Kupitia comedy, kupitia tasnia yako habari pia, nafasi yako kwenye jamii kwa ajili ya kuichange mindset ya watu wa Arusha, kwa maana ya jamii ya Arusha ambayo labda inachukuliwa negativity, mtu akitoka mikoani, kutoka Dar es Salaam, ametoka mkoa mwingine, anaichukulia Arusha kama mji wa watu ambao ni wahuni, mji wa watu ambao labda wanatumia bangi na nini. Wewe kama comedian, nafasi yako ni ipi kwenye jamii ya Arusha?
Mimi watu wengi walikuwa wananifahamu zaidi Mwangaza Jumanne kwenye radio. Walikuwa hawajawahi kuniona kwa sababu ni radio. Lakini nilipokuja Mama Nairo watu wengi walinifahamu zaidi kuliko kwenye radio. Kwa hiyo ilikuja pale ambako labda nikashare kitu changu cha kazini, ndio mtu anasema ha, kumbe wewe ndo Mwangaza. Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa na mchango mkubwa kama mwandishi wa habari kwenye jamii yangu, lakini walikuwa hawanifahamu. Kwa hiyo nilipoanza sasa kuonekana ndio watu wakajua kama Mwangaza ni Mama Nairo. Kwa hiyo naweza kuplay part yangu kwa wakati mmoja kama Mama Nairo, kama mwandishi wa habari, lakini kuna wakati una play kama mwandishi wa habari na kuna wakati una play kama Mama Nairo.
Okay. Wakati una play kama comedian, kama Mama Nairo, labda jamii ya Arusha ambayo sasa hivi pia inakutazama, naamini tunatazama na watu tofauti tofauti na mikoa mingine tofauti, kipi ambacho unaweza ukasema labda kuna baadhi ya watu ambao unatamani angalau wakusupport kwa namna moja ama nyingine?
Support kubwa tu ambayo kwa sasa nahitaji labda kwenye vyombo vya habari kama hapa. Yes, kwa sababu nahisi bado sijawafikia watu fulani. Kwa hiyo watu ambao nimewafikia ni kila mtu mwenye simu ya smartphone. Ndio watu ambao nimewafikia, lakini watu wengine ambao kwa sababu comedy zangu nafanya kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna watu wengine hawana nafasi ya kuchezea simu, hawana nafasi ya kuangalia simu. Kwa hiyo lazima utafute njia nyingine ya kuweza kuwafikia. Na kama hivyo TV, radio.
Okay. Kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wa comedy naamini wanazipitia. Labda changamoto gani ambayo ilikufanya wewe ukasema mimi bwana natamani hata ku give up niachane na tasnia ya comedy?
Kwenye comedy sio sana. Kinachonisumbua, yani nilipokuwa kwenye comedy tayari nishapata umaarufu. Sasa ule umaarufu unakuwa ni changamoto kubwa mno ambayo kiukweli inanitesa. Mpaka kuna saa nasema ningejua ni hivi ningejiandaa kwanza halafu ndo nifanye. Changamoto ipo kubwa sana kwa sababu kwenye jamii, hata mimi zamani kabla sijawa maarufu sana nilikuwa najua labda watu maarufu wanaringa, wanajisikia, lakini kumbe sio kweli. Yaani ukishafahamika jamii inakuchukulia kwamba wewe ni mtu fulani ambaye uko juu, wewe ndo una pesa, wewe ndo unaweza kuishi vizuri, wewe huwezi kukopa, huwezi kuishiwa, huwezi kupanda daladala, huwezi kupanda pikipiki. Umeona? Sasa mimi wakati sijajiandaa na hayo maisha nilikuwa napata changamoto. Hey, umeona tu vizuri kwenye simu yako, mimi asubuhi na mkaza zangu napanda daladala vizuri tu. Sasa utakapoingia kwenye daladala utapata usumbufu mkubwa mno, utakaa vizuri.
Kuna mentality ambayo imejengeka. Kuna watu wanaamini kwamba macomedian wengi, watu wengi ambao ni superstar tunasema wanashindwa kuishi maisha yao halisia.
Ni kweli, kulingana na jamii inavyotuchukulia. Kwa mfano mimi siwezi kwenda kwenye mtumba sasa hivi nikachagua nguo. Yaani nikifika tu pale hivi, hey, Maneno naona kuja kwenye mtumba. Sasa mimi ni nani? Mimi Janet Jackson. Umeona eh? Ukienda sokoni, hey, Maneno naona kulaga dagaa. Umeona eh? Ukiingia kwenye daladala, hey, Maneno leo kapanda daladala. Ukichukua pikipiki, wewe si ni Mama Nairo. Sasa ukienda klabu, sehemu za starehe unakojulikana, watu wakuona tu, hey, huyu si ni fulani. Kwa hiyo inakubidi uende zile sehemu ambazo za kistaarabu, mtu anaweza akakuona akaushia tu. Ukaenda hoteli kubwa ya 5 star, ukikaa pale utakaa kwa raha. Kwa sababu hata mhudumu akikujua haruhusiwi kukushout kwa sababu ya maadili ya kazi yake. Ukaenda hoteli kubwa hivyo, nikitaka kwenda mtumbani nitavaa nikabu msinione, nikitaka kupanda daladala nitavaa nikabu msinione, wakati huo sina hela ya taxi, sina gari. Changamoto ndo hizo. Kwa hiyo msanii anapokuwa amejitokeza sehemu ya kawaida ya jamii, watu wanakuwa wanakushout. Kwa hiyo ni changamoto kwa msanii, lakini ni feedback nzuri pia. Ni feedback nzuri ili kwa mfano ukifanya kitu na maana watu watakuja. Ya, kwa mtu uko zako tu sokoni, naomba kupiga picha na wewe. Umeona eh?
Ama saa nyingine natoka nda dukani nimevaa tu t-shirt na malapa yangu. Naomba nipige picha na niambia ndugu yangu sijavaa hata sidiria. Anakuambia ah, wewe tupige mara picha hivyo, hauna hata shida na nilikuwa napata changamoto nyingi mno kiasi kwamba unajikuta unatumia gharama nyingi za kuweza kujikimu kimaisha, ukitaka kitu mpaka mtume toyo, uchukue taxi hivyo.
Na nataka kupata picha halisi. Kauli ambazo zinajengeka mara nyingi kwenye jamii ambayo inatuzunguka ni kwamba ma comedian wengi ama wasanii wengi au watu maarufu wana fake maisha. Is this right? Ni kweli mna fake maisha au wakati mwingine inawabidi sasa?
Kwa asilimia chache ipo. Kwa asilimia chache ipo sana. Kwa sababu sina gari. Na hamwezi kupanda daladala na mimi kwamba yani ile kuniitaita najua tu ni kero na nini, si ndio? Itabidi niazime la mtu, umeona? Naazima gari la mtu, naweka mafuta, labda namlipa. Inaniumiza kuta sina uwezo wa kufanya vile. Hapo tayari umefake, maki gari si yako, lakini unataka kuona nayo unajua ni yako. Tayari umefake. Sina uwezo wa kununua nguo nzuri. Itanibidi nije dukani kwako unikopeshe ili jamii nione napendeza machoni mwao. Lakini uwezo sina. Tutaanza kusumbuana tena pale. Umeona eh? Kwa hiyo kufeki ipo. Kwamba mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake.
Unadhani kwa nini?
Ni kwa sababu ya mtazamo wa jamii. Jamii haiwezi kuvumilia kwamba nimepanga nyumba moja hapa na Manairo tuko 10 na nini hivyo. Na wasanii pia wanafanya hivyo kuweza kuepusha kujishusha kwa jamii. Yeah, kwa hiyo utatafuta tu nyumba peke yako, utakaa unaumia, lakini utalipa. Ndio maana unakuta wasanii wengi sana wanapata stress. Nishasoma sana hivyo vitu na vifuatilia ili visiniumize baadaye. Wakuta mtu anapata stress, anakunywa pombe kupita kiasi, anavuta madawa, yani ajiondoe katika ile hali ambayo haiwezi.
Okay. Mtazamaji wa Lumen TV, kipindi hewani ni Live Show Comedy. Niko na Mama Nairo, ni msanii wa comedy ambaye mara nyingi sana amekuwa akifanya kazi zake kupitia mitandao ya kijamii, lakini leo tukaona si vibaya pia kipindi cha Live Show Comedy tukamwalika tukafahamu mengi sana, na hizo ndizo ambazo changamoto anazozipitia na amezizungumza hapa, lakini atatuambia kidogo kwa ufupi kuhusiana na mafanikio ambayo ameyapata tangu ameanza kuwa msanii kwenye upande wa comedy.
Mafanikio ambayo nimeyapata, ya kwanza ni kujulikana. Nimekuwa maarufu sana, lakini pia licha ya kuwa maarufu, fanikio lingine nimekutana na watu ambao wameweza kuwa baraka kwenye maisha yangu ndani hiyo ya comedy. Mwingine anakupenda mpaka mnakuwa marafiki, mkiwa marafiki anakuelewa situation, mnashirikiana kwenye maisha. Kwa hiyo nimekutana na marafiki wengi wazuri ambao wamenisaidia hata kupiga hatua fulani katika maisha yangu. Haya ni mafanikio. Fanikio lingine nimeweza kuwa balozi wa makampuni mbalimbali. Ya mafanikio mengine, maisha yanakuwa sio magumu sana kama awali kwa sababu unapata matangazo, unapata ofa, naweza nikaenda mbali nikanywa chai kama mimi nitakulipia. Hivyo, haya ndio mafanikio ambayo.
Na kidogo tuzungumzie kwenye changamoto za matumizi ya social media. Wakati unafanya kazi yako, umerekodi labda kipindi kama hivi ukashare kwenye mitandao, changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwa maana ya wale ambao sasa wanakuwa watazamaji wa kile kipindi ambacho wamekifanya?
Si kila kitu ambacho utafanya kila mtu atakipenda. Comedy ni utani, sio kitu cha kweli. Lakini sometimes unaweza ukapeleka ujumbe fulani kwenye jamii ukapeleka negative. Kwa hiyo mimi nishajifunza tu kwenye comedy, vitu ambavyo sitaifanyia comedy ni upande wa dini na hata makabila. Yeah. Kwa hiyo inaweza isimfurahishe mtu kasema, Wachaga wote bwana mpigoga pasi. Si ndio? Mtu mwingine ambaye sio Mchaga atacheka kama ni Mchaga ambaye uwezo wake wa kufikiria unakuwa ni mdogo hivyo.
Atajisikia vibaya.
Ama wadau Wasukuma wako hivi, labda Meru atapenda, Msukuma labda hatapenda. Kwa hiyo kuna vitu nikawa nimejifunza kwamba imani, makabila.
Kwa nini uliamua kuchagua kabila la Wamasai kwa maana ya ukajiita Mama Nairo na si kabila lingine? Makabila yako mengi Tanzania.
Mimi tangu mdogo nimesoma Masaini darasa la 3 mpaka form 4 nimesoma na Wamasai. Kwa hiyo najua lugha ya Kimasai kiasi, yani kama kwenye nzima najua robo. Alafu najua mila zao, desturi, na kama nilivyokuambia Wamasai wana confidence sana. Kwa ile confidence yao
Labda natamani uzungumze kidogo na mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama.
mimi nawapenda sana mashabiki wa Mama Nairo popote pale mlipo Tanzania. Cha muhimu tuendelee kusubscribe YouTube channel kwa sababu kuna kitu kipya nakuletea kwenye YouTube channel ya Mama Nairo kizuri mno, utakuwa unafuatilia. Lakini pia Facebook napatikana kama Mwangaza Jumanne, kwenye Instagram Mama Nairo. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, endelea kushare kazi zangu, endelea kunisapoti, nawapenda sana.